Kati kurejesha utulivu baada ya migogoro kati ya wafugaji na wakulima Baringo Kusini. OCPD wa Marigat Richard Cherui amesema kwamba washukiwa wamekamatwa na operesheni za polisi zinaendelea kudumisha usalama. Akizungumza na waandishi wa habari, meneja wa mradi wa unyunyiziaji maji wa Perkerra Daniel Waweru amesema kwamba migogoro hii inaathiri uzalishaji wa mahindi na kuhatarisha utoshelezi wa chakula.
Ili baadaye.
Aidha, mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren amesema kuwa hasara imefika shilingi milioni 3 hadi 4 na vyombo vya usalama vimepelekwa kudumisha amani na kulinda mazao.
Nairobi wako na hofu sana kusikia Perkerra kumeanza kuwa na shida, na nataka kuwaambia hivi, saa hii tunajaribu kung'ang'ana mheshimiwa, vile tutapata hata mashini za kutengeneza hizi mitaro, na tukianza kuripoti kwamba tunazozana, mimi kama manager nitaulizwa, unataka kutengeneza mitaro na watu wanazozana, ni kazi gani? Si heri tupeleke Bunyala ama tupeleke Bura. Tafadhali nawaomba tunyenyekee tafadhali, ili tuweze kusaidiwa.
Mandugu zangu, mtu akifanya makosa ni yeye mwenyewe amefanya, sawa sawa, si jamii imefanya ama si familia imefanya. Tunadili na yeye kisheria, mtu mmoja. Wakati mambo haya yametendeka, yameanza kutendeka siku 3-4 iliyopita, kuna watu kadhaa tumeshika, kuna wengine tumewapeleka kotini.
Poleni sana kwa sababu ya hiyo ng'ombe walikuja na waliweza kuharibu. Pole sana, nimeweza kuelezwa na hapa, kulingana na ripoti ile nimepata ni karibu milioni 3 ikielekea 4, ile iliweza kumalizwa kwa haraka sana kwa.